Okay, basi bado tuko bomba, tuko sawa zaidi, lakini pia mitamboni sauti ni ya The Chosen One. Mimi naitwa FarruDJ kutoka DC Production, jumba la Buzani. Tunazidi kusababisha mambo yanazidi kuwa mukide mukide. Tuko na picha bomba zaidi hapa, inakwenda kwa jina la Boni Peti, au sio? Wase Bon Peti, Your Majesty, mlo mwema kwako mfalme, au mlo ambao umekamilika zaidi, kwa lugha nyingine fasaha zaidi. Hebu tuguse katika episodi ya 14 tu, tunaunganisha pale ambapo tulishia katika episodi safi ambayo ilipita. Tuanzie hapa. Basi uvumi ulikuwa ya kwamba kwa sasa binti ambaye anafahamika kwa jina Yeon, mpishi ambaye anapiga katika jumba la kifalme, yuko kwenye hatari kubwa zaidi, kwani sehemu ambayo inasemekana yupo kuna watu ambao wameandaliwa special kwa ajili ya kwenda kumua. Huo ni ujumbe ambao walipatiwa vijana ambao walikuwa wanafanya shughuli ya upishi katika jumba la kifalme, hivyo watakiweza kuufikisha kwa mfalme na kumpa habari ya kwamba bibie atakuwa kwenye hatari sana. Haya ni yale ambayo tunaenda kukutana nayo, kwa hiyo usipate moto usipate joto, tutakwenda kuunganisha kitaalamu zaidi. Hii hapa kote sote. Ila utatisha kwa kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo izidi kufika mbali zaidi. Hii hapa leo tuunganishe pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita, ikizaazaa zaidi. Kamzozo. Basi ndo kipindi ambapo wapishi kina Cook Meng waliweza kupata ujumbe kutoka kwa mtu ambaye anasemekana na nywele zenye rangi ya grey, yani kama kijivu fulani hivi, na anasema mtu huyo ya kwamba ni vema huo ujumbe waweze kufikisha kwa mfalme. Lakini walivyoangalia karatasi waliona ni kitu chochote, hivyo walimtafuta Nuchi Yuon na kuweza kumpatia ujumbe huo, na wakisema ni muhimu sana imfikie mfalme. Sasa mambo baada ya kuangalia Chiong anasema mbona hamna kitu chochote? Mzee akaupitisha katika mshumaa kidogo, basi akaweza kupata maneno ambayo alikuwa na siri zaidi. Anasema kwa saizi target ni kwa Chief Lawyer Kuku. Kwa hiyo target iko kwa binti Yoni, lakini sasa kumbuka binti Yoni yuko na the king. Kwa hiyo hata king atakuwa katika matata zaidi. Mwanaume agundua hii ni hatari sana. Anaambia naweza nikachukua muda gani kuweza kufika hapo? Anaambia ukitoka saizi utafika kesho. Hivyo mwanaume aliweza kuchukua farasi. Anasema tafadhali mfalme, nifike, usizulike mpaka mimi nitakapofika. Hii hapa ilikuwa ni siku ya tano tu, yani siku ya mchuano, na wao wamekamilisha kila kitu. Wanahitaji kurejea kwa mkali huyu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza hiyo, wanasema jiko la kisasa zaidi la kuweza kupikia. Kajina kametoka kidogo, kuna namna ubinti anaita. Okay, wanaita ni kama gas cooker fulani hivi. Lakini sasa watu ambao wamevalia mavazi nyeusi wamepewa amri ya kwamba muue binti tu, wasimguse mtu yeyote. Basi binti baada ya kufika alikuwa amefurahi sana baada ya mzee mzima kuweza kukamilisha juu ya ahadi yake ambayo alisema ataweza kukamilisha zaidi. Anasema Kukion, kwa wakati mwingine utakuja kutengenezea chakula ambacho kitakuwa sawa zaidi, lakini kwa leo nafikiri inatosha. Basi waliamua kurejea katika eneo la palace. Lakini sasa wakiwa katika ile eneo, kuna Black Ninja ambao wanaonekana wanambamba, lakini walipofika katika jengo la mzee, kuna mitego ambayo aliiweka, akaweza kugundua kuna watu ambao wanakuja. Anasema hawa ni wauaji. Anasema nini ambao unamaanisha kwa namna hiyo unasema wauaji? Anasema watu hao wanaonekana wana step za mashwati na ni watu ambao wanaonekana ni very professional. Hivyo mtu huyo alihitaji kumsaidia mfalme kwa sasa, kwa sababu ashagundua ni mfalme. Anaandaa mtego wake mmoja hapo kwa Wanyaturu ambao watakuja kichwa kichwa katika eneo la mlango, watakutana na hiyo mambo hiyo inaitwa canon. Anaambia sasa ni wakati wa kukimbia. Wajomba ile kuingia zitoka glory ziliwachamba kwanza, lakini vicheche wakaingia kwa juu kupitia paa hiyo, na sasa wameingia kuja kuleta kizaazaa zaidi. Basi ilikuwa sio muda sahihi wa kucheka na mtu, ulikuwa ni muda wa kucheza na panga tu. Anasema mfalme, tafuta nafasi ya kuweza kuondoka. Aliweza kumsaidia bwana mkubwa, na hapa mfalme ibidi achukue panga tu ili kukabiliana na watu hawa kwa ajili ya kuweka maisha ya binti katika usalama zaidi, kwa sababu target alikuwa ni bibi Yeon. Lakini binti baada ya kudondoka aliona kipande cha mfuniko kimeenda mbali zaidi, yaani anatoa macho kinyama zaidi, anawaza tu juu ya hii kuka ambayo ametafuta kwa gharama kubwa zaidi. Mzee anaambia ingekuwa ni vema kama mngeweza kuondoka, mimi nitakuletea mfuniko kwa wakati sahihi.
Kwa hiyo sio na mashaka yoyote wala usio na wasi zaidi. Basi The King anaweza kutoka, lakini mkali wa kufahamika kwa jina Gigon pamoja na mwamba ambaye ni bodyguard wanaendelea kupambana na Twa. Sasa mzee alikuwa anawaza tu namna gani ataweza kuirudia ule mfuniko kuweka katika hali ya usawa zaidi, lakini katika kukimbia bodyguard agundua kitu kimoja tu. Alisema kufanya iwe salama, hebu nenda ni wapunguze watu hawa. Basi waliweza kufika watu hawa. Mwanaume alianza kupunguza taratibu ili kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kumfanya mfalme awe salama zaidi. Lakini sasa pia mbele mtaalam Gogil agundua itakuwa ni hatari zaidi. Akaambia nyie nendeni kwa huko, alafu mimi niwapoteze maboya. Basi machali pamoja na kufika kupambana na Gongili wakagundua kuna watu wanaishia katika eneo la pori. Alikuwa ni The King pamoja na bibi Jion. Basi Black Ninja alifika tu kwa ajili ya kuja kumaliza mchezo. Anauliza nani ambaye ametuma mfanye kitu kama hiki? Watu hao walikuwa wajibu, kazi yao ilikuwa ni moja tu. Na kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya zaidi, wakati hawajakamilisha mission yao, aliweza kuingia special. Hawa ni bodyguard wa kina Chiong ambao wanatokea katika jumba la kifalme. Anamwambia nani ambaye amekutuma? Mtu huyo aliweza kuwachukua maisha yake kwa kofia asije akaja akatoa siri nzito zaidi. Basi mabodyguard waliweza kufika. Mkali Chiong huyo hapa, lakini binti aliweza kuzima kutokana na sekeseke ambazo zilikuwa katika ile eneo. Lakini mwamba alisema mpata kwa kizunguzungu tu, atazunguka muda sio mrefu. Anasema Song Jai, asante sana kwa kunisaidia. Mtaalamu huyo ana akili sana, bado hatujajua nini ambacho kipo katika kichwa chake. Lakini kuchukua muda machalio waliweza kurejea. Anasema sasa namuita best swordman, nimemkuta wamempiga wamemcharaza huko, nimemwokoa. Anasema basi sio mbaya kama binti atakuwa hajaumia. Anasema lakini hawa wanajeshi wanaonekana wamepata mafunzo maalum sana ya kijeshi, na hata hivyo inaonekana walikuwa na ambition ya muda mrefu zaidi. Binti ameamka, cha kwanza anaulizia hiyo pressure cooker. Anaangalia kama iko kawa sawa zaidi. Anasema kila mtu hapa iko poa zaidi. Anasema sasa mfalme, leo ndo siku pekee ambayo imesalia kwa ajili ya mashindano. Anasema sasa utafanyaje mashindano ikiwa mfuniko umeweza kuharibika? Lakini sasa upande wa pili kwa mzee anko mwenyewe huko anasema mmefeli tena. Mzee anaona mpango wako umeenda kombo zaidi. Sasa ndani kabisa katika jumba la kifalme, katika ukumbi ambao shindano ndio inatakiwa litake place, ichukue nafasi yake, watu walikuwa wanaandaa vitu mbalimbali tu kwa ajili ya kuweza kuanza michuano, lakini hao wanajiuliza ni wapi binti Yeon aliko mpaka muda huo, kwa sababu mashindano yanaweza yakawa magumu endapo bibi atakuwa yuko mbali zaidi. Mtaalam kutoka Ming anatamba tu, anasema lazima tufuate utaratibu, tuna masaa kama 13 ya kuweza kuanza mchezo. Kwa hiyo endapo ataisha masaa 13 basi mchezo utaanza. Lakini binti anasema anajisikia vibaya sana, lakini sio kwa sababu yako tu, kwa hiyo anajisikia vibaya kutokana na challenge ambazo tumekutana nazo, ila kwa namna moja naomba nikushukuru sana. Basi kalikuwa ni kasafari sasa kakuweza kurejea nyumbani kati ya The King na binti Yoni. Mwanaume anazidi kutamba sana, anasema leo tutaionyesha Johnson kwamba sisi ni bora kiasi gani katika swala la mapishi. Hawa nambamba tu, kwa sababu hapa anayofanyaga apike vitu bora zaidi ni binti ambaye anafahamika kwa jina la Ion. Wasema amesalia masaa 13 mchezo kwanza kwanza, basi mchezo unatakiwa uanze. Lakini sasa anauliza Kukion, ni nini ambacho tutafanya? Miongoni mwa wapishi kutoka Ming, huyu mzee aliweza kuinuka na kwenda kwa mkubwa wake. Anasema kuna kitu nahitaji kuongea kutokana na sheria za upishi ambazo zimeanza muda mrefu zaidi. Anasema hatuwezi tukafanya mashindano na watu ambao hawajakamilika katika muunganiko sahihi. Lakini sasa tulikuwa tunaomba ziongezwe dakika kadhaa tu ili kama itaweza kufika mtu wao ndipo mashindano yaanze. Basi wanasema walikubaliana tu mpaka masaa 15 baadaye zoezi litaanza. Basi huyu mwamba akiwa Tala Bintibu, huyu mwamba anavuta hisia sana, anasema amefika. Kina nani ambao wanazungumzia amefika? Bila mashaka ni kundi la The King pamoja na wamba wapa kazi zaidi. Hii picha hii haja tushenyente tu. Madogo mtafuata nyayo kwa sababu mwongozo tumeshapatia. Pagawa picha kama hizi inahitaji uelewa kidogo.
Waambia kila mtu ambaye alikuwa tamani mfalme arejee kwamba The King amerejea, lakini pia bibi amefika na silaha ya asili ambayo itaweza kuongoza katika mapishi zaidi. Sasa nafikiri ni nini ambacho kinajiri mtu wangu? Usipate moto, usipate joto, tunaonga hapa hapa. Hatimaye basi binti alivalia mavazi na rasmi mchuano unatakiwa uanze, na The King ameshatia maguu mwenyekiti wa mchezo. Anasema basi tunaweza tukaanza mashindano, lakini pishi la kwanza ambalo wanaanza kupika wanasema utakuwa ni msosi wa nyama ambayo haijawahi kupikwa kabla. Basi ni wanasema meat dish, mlo ambao ndani yake utakuwa lazima na nyama, haijaishi nyama ya ng'ombe, ya kuku, ya bata au ya bundi, vyovyote tu. Basi kila mtu alikuwa anajiweka sawa zaidi, tayari kwa kuanza kuandaa msosi, lakini binti kwa mkono kake kana maumivu kidogo. Jomba wanabiti upande wa pili wanazichezea hizo beto. Binti akajua hapa mbona kama tunaweza tukapoteza hapa. Wanavyomwandaa kuku unaweza kimbia mashindano baba la baba. Lakini binti naye akahitaji kuonesha ujuzi tu. Yeye aliweza kuchukua nyama ya mbuzi Katoliki hapo, kwa hiyo anaiseti vyema zaidi. Lakini sasa kila watu wanahitaji kuandaa hiyo dishi ambayo inakuwa imecontain meat, mlo ambao utakuwa umeweka muunganiko wa nyama ndani yake. Lakini sasa binti akiwa anaandaa msosi wake, kuna kitu cha tofauti sana alianza kukiona. Anasema mbona kama kuna kitu hakiko sawa zaidi. Anasema kuna kitu ambacho anataka tukifanye kabla tujaanza kupika. Huyu bibie kuna vitu ambavyo aliweza kuchukua katika idara ya kina bibie, hatujui ni vya nini zaidi. Sasa binti alihitaji viungo fulani hivi, lakini alivyoenda alisema nimekuta gongchi, yaani zile pilipili ni kwamba hamna hata moja. Anasema sasa nani ambaye atakuwa amechukua? Anasema hakuna hata tone katika eneo la jiko. Yaani kiufupi ni kwamba kuna watu wamebeba viungo vyote vile ambavyo binti alitakiwa vitumie. Lakini sasa binti akapiga akili tu hapa hapa, ana change picha, anachagua kitu kingine cha kuweza kupika. Anamwambia basi msiwe na washaka zaidi, tutageuza mzigo hewani. Basi binti aliomba viungo vingine tofauti, anahitaji kutengeneza pishi lingine tofauti zaidi. Hivyo alimwambia Cook Maeng, mpishi ambaye ni kama msaidizi wake wa pili tu katika idara ya jiko, kuna vitu alihitaji aweze kuandaliwa, na hivyo binti alianza kuandaa msosi akishirikiana na kina Gilgil. Lakini sasa hapa mbwembwe zilikuwa nyingi zaidi. Bibi anahitaji kuzikaanga hizo nyama alafu kuja kuziweka tena katika mfumo wa hiyo mambo ambayo anahitaji kuiandaa kwa siku ya leo. Kila mtu anahitaji kuonesha ubora katika masuala ya mapishi. Binti alianza mbwembwe sasa. Najua mbwembwe. Haha. Tayari anajaza maweni katika nyama. Mpaka mzee anashangaa. Ajizo unapika nini huyu? Anasema huyu anachopika kitakuwa ni kitu sahihi zaidi kutushinda sisi. Lakini binti amemwambia tu usipate mashaka, mimi najua fimbo ya kuweza kumchapa huyu. Alitoa kitu kimoja akidai kwamba hii itakayo kwenda kumfanya binti asipate nafasi ya kuweza kushinda katika hili shindano. Alichotoa ni nini sasa na nani ambaye amempatia kitu kile? Binti basi anazidi kuandaa kutala bintibu msosi ambao nafikiria utakuwa bora sana kwa siku ya leo, pasipo na mashaka yoyote. Mawaziri wa baraza wamekaa hapo wote wakiwa wanahitaji kuonja diko siku ya leo, ikiwa pia ni katika suala zima la mashindano tu kati ya Ming Empire na Joseon Dynasty. Anasema basi thamani ya chakula itaonekana pindi ambapo kitakuwa kimekamilika. Ilikuwa ni wakati sahihi wa kwanza kulionja diko kutoka kwa waandaji ambao wameliandaa diko vyema zaidi. Lakini sasa yule binti kutoka Ming anadai ya kwamba ana kitu ambacho kitafanya aweze kufanikisha ushindi katika suala zima la mapishi. Ni nini ambacho anaamini kama silaha kitakachoweza kuwashinda watu hao? Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kwenda kuenjoy utamu wa vanila na kuyajua mengi sana zaidi. Hii hapa ni katika episodi safi ya 14 ya mzigo bomba sana wa Bon Appetit, Your Majesty. Now the chosen one by the name, au sio? Kama kawa kama dawa kama kawaizo. Tuzidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kufika mbali zaidi. Hii hapa ni chao. Kamsamida.